Baada ya kimya kirefu, hatimaye Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna na kina Orengo itakuwa inarudi tena ground kuzungumza na wananchi kule HOMABAY County. Na kwa upande mwingine, watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata ni kwamba Linda Ground chini ya Oburu Oginga na wao watakuwa wanafanya kule Kisumu County. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na hii mikutano miwili ya ODM kule Luo Nyanza kwenye wikendi ya tarehe 31, ningependa kuomba mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkoa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya ODM na sasa Linda Ground ambayo ilionekana kuwa inazidi kudidimia imeamua kurudi tena ili ione vile ambavyo ground ilivyo, kama kweli hawa watu wa Luo Nyanza wako na Oburu Oginga ama wako kwenye upande wa Edwin Sifuna. Na weekend ya tarehe 31, watazamaji wangu, huu mwezi wa 5, hizi timu zote mbili zitakuwa kule Luo Nyanza, kule maeneo ya HOMABAY County kwa Gladys Wanga, na ingine itakuwa kule Kisumu County kwa Gavana Anyang' Nyong'o. Sasa watazamaji wangu, kuna hii video ambayo imekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyeshana vile ambavyo kule manyumbani mwake Gladys Wanga mambo sio mazuri kabisa. Yeye pamoja na mbunge Kaluma walikuwa heckled kwenye hafla moja ambapo walikuwa wanazungumza na wananchi, lakini wananchi ghafla wakaanza kuimba wakisema kwamba yote yawezekana bila Ruto. Hiyo inamaanisha kwamba ground ni one term. Na sasa hapo ndio Edwin Sifuna atakuwa anapeleka mkutano wake wa Linda Mwananchi. Tuliweza kujionea vile ambavyo Edwin Sifuna walipokelewa vizuri kule Kisumu County, na sasa wanaelekea kule HOMABAY County manyumbani mwake huyu Gladys Wanga pamoja na timu ya Linda Ground ambao wamekuwa wakipinga hii timu nyingine ya Linda Mwananchi. Lakini mahali imefikia sasa hivi, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, inazidi kuwa vigumu kwa ODM kukaa chini meza moja na William Samoei Ruto kupanga vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, kwa sababu kama kuna mgawanyiko inamaanisha kwamba William Samoei Ruto hawezi akapata timu ya ODM ambayo ni strong. Inamaanisha kwamba atapatana na ile timu ambayo iko weak, na sote tunajua sasa hivi hii timu ambayo inaongozwa na Oburu Oginga pale ground haiwezi ikauzika. Hata wakikaa chini na William Samoei Ruto, ni yapi ambayo watayapanga bila support ya wananchi? So kile ambacho wanastahili kukifanya sasa hivi ndani ya ODM ni kuhakikisha kwamba wako na support ya wananchi, wako na support ya wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kina mata zaidi. Wanapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, kama wanataka kufanya negotiation, unajua negotiation zinachangiwa pakubwa na supporters. Chama bila supporters sio chama. Sasa hii ODM ya Linda Ground sasa hivi imebaki tu jina. Unaona hata wafuasi wake hawapo, hata wakienda kwenye hizo mikutano maswali ni yale yale. Babu Owino yuko wapi? Sifuna yuko wapi? James Orengo yuko wapi? Kwa sababu hao ndio chama sasa hivi, hao ndio chama cha ODM, na hata ikisemekana ni kugawanyika sasa hivi, wa make it official ya kwamba kuna timu mbili, timu ya Linda Ground na timu ya Linda Mwananchi. Utaona vile ambavyo idadi kubwa ya wale supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, asilimia zaidi ya 70 wataenda na Edwin Sifuna, kwa sababu hii timu nyingine ya kina Linda Ground ya Linda Tumbo, hiyo haionekani kujali mwananchi wa kawaida. Hiyo inaonekana kujijali vile ambavyo itanufaika, vile ambavyo itaendelea kufaidi katika hii broad based government sasa hivi na hata baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Unaona sasa hivi kuna hizi vuta ni kuvute ambazo zimeingia kati ya familia ya the late Honorable Raila Amolo Odinga na huyu waziri CS John Mbadi ambaye anaonekana yeye akona maamuzi tofauti kuhusiana na hiki chama cha ODM kinaweza kuendelea bila familia ya Raila Amolo Odinga. Unaona wakati haya mambo yote bado Oburu Oginga yuko kimya. Mbona hataki kuonekana kuingilia kati na kuleta mazungumzo ambayo yatazaa matunda kuimarisha hiki chama cha ODM. Lakini watazamaji wangu, makosa waliyafanya. Makosa ni kumruhusu William Samoei Ruto kuingia ndani ya hiki chama, kuanza kufanya maamuzi mpaka wanaitoa mikutano huko State House. Yani Oburu Oginga, watazamaji wangu, hatuwezi tukasema ni yeye amekuwa akiongoza hiki chama peke yake. Kuna wale ambao wamekuwa wakimtolea maamuzi ndani ya serikali, na sasa hao ndio wamekuja kuvunja hiki chama cha ODM mpaka mahali imefikia sasa hivi. Walionywa wasimfurushe Edwin Sifuna, hawakusikia. Sasa madhara ya kumfukuza Edwin Sifuna ndio wanajionea sasa hivi, wanaona hiki chama bila Sifuna sio chama tena.
Sifuna ndio ODM na ODM ndio Sifuna. Ndio unaona hata sasa hivi wamekawia sana kumuondoa huyu Edwin Sifuna. Wakimuondoa wanajiuliza kutakuwa vipi, kwa sababu sasa hivi mahali imefikia, Edwin Sifuna yeye hahitaji hata kwenda pamoja na hiki chama cha ODM, anahitaji tu kwenda pamoja na wananchi. Hicho ndio kitu cha muhimu. Mambo ya vyama ambavyo havina msaada, vyama ambavyo vimegawanyika haviwezi vikashiriki kwenye uchaguzi ujao vikiwa United 2027. Wananchi ndio wakisimama na viongozi wanawafanya hawa viongozi waweze kupita kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe hii video vile ambavyo hawa viongozi kutoka kule HOMABAY County walikuwa hekon manyumbani kwao. Nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, hakuna jambo la aibu kama kukua hekon manyumbani kwenu, mahali ambapo mnaishi na wananchi, alafu nyinyi ndio mnaenda kule ground mnataka kuunganisha maeneo mengine, ili hali kwenu kwenyewe hamtakikani, mnaendelea kufurushwa. Weekend inayokuja tarehe 31, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimeelezea, barabara zote zitakuwa zinaelekea Luo Nyanza, Kisumu County na kule HOMABAY County. Bado tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, msimamo wa watu wa Luo Nyanza uko wapi. Je, wataenda safari moja na Oburu ama wataenda na Edwin Sifuna? Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sisi tunafanya makosa kama viongozi wa ODM. Tumeanza kufanya makosa. Saa hii tuko kipindi cha lala salama. Sasa hao wengine wanasema huyu si mzuri, afukuzwe. Na hii kitu ya kufukuza watu sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi? Tunataka sisi wote tuwe pamoja. Na hii tukiendelea, oh, huyo fukuzwa. Saa hii nimetembea huku, huku ni nyumbani, natembea naulizwa maswali siwezi kujibu kwa sababu mimi si kiongozi wa ODM. Kwa sababu hao ni vijana wetu, hata kama wamekosa wamekosa, lakini kurudia kosa ndio nini? Ndio makosa.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule maeneo ya HOMABAY County. Unaona kweli ground imebadilika. Sasa hivi wanasema ya kwamba yote yawezekana bila Ruto. Acha hawa viongozi wa ODM ambao wanaendelea kutaka kufanya mazungumzo na William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Watazamaji wangu, sio eneo ambalo limewahi kusimama na William Samoei Ruto ama kusimama na rais yoyote chini ya baba Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hai, kwa sababu miaka yote Luo Nyanza imekuwa kwa opposition na imekuwa ikimsimamisha Raila Amolo Odinga kama rais wao. Pia kule Mulembe Nation, watazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Waziri Wycliffe Oparanya, pia naye anasema ya kwamba hii ODM inafanya mambo ya kuwe magumu pale ground kwa kumkampenia William Samoei Ruto. Inavyoendelea kugawanyika ndivyo hivyo inazidi kuwa vigumu kwa kumtetea William Samoei Ruto pale ground. Mambo yameharibika na sasa bila ODM kuungana haitakuwa ni rahisi hata katika haya mazungumzo ambayo wanataka kuyafanya, hii coalition ambayo wanataka kuyafanya. Cha kusaidia mtazamaji wangu, hapo jana kuna ujumbe ambao tuliupata kutoka kwa ODM wakisema ya kwamba yule yoyote yule ambaye anataka kugombania nafasi yoyote chini ya tiketi ya ODM sasa aweze kujitokeza mapema kuanzia kwa rais. Mbona wakaweka kiti cha urais wakati wanajua wanafanya coalition na William Samoei Ruto? Kwani mazungumzo yameisha, mambo ya two term yameisha? Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na habari zaidi, nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka ndani ya ODM iko na maamuzi gani tunapoelekea mwaka wa 2027. Je, wataendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto ama wataamua kusimama kivyao? Na endapo wataamua kusimama kivyao, watarudisha kina Edwin Sifuna ama kila timu itaenda kivyake?
Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nije hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.